Ukweli ni kwamba simu imerahisisha mambo mengi sana. Watu wengi walikuwa wakitumia barua, wakitumia njia tofauti tofauti katika njia ya mawasiliano, lakini ukweli ni kwamba baada ya simu kugundulika, watu wamekuwa wakiwasiliana kwa njia rahisi zaidi. Leo hii watu hutumia simu katika internet, tofauti na zamani walipokuwa wakienda internet cafe kwenda ku search internet, lakini kwa siku za sasa hivi wana uwezo wa kutumia simu kuingia katika internet. Tukiachana na hilo, watu walikuwa wakitumia barua katika kuwasiliana, lakini leo hii ninaweza nikamtumia SMS mtu aliyopo Tabora, mimi nipo Dar es Salaam, mtu alipo Tanga, mimi nipo Arusha, na tukawasiliana vile vile. Sasa ushawahi kujiuliza, je, simu iligunduliwa na nani? Ushawahi kujiuliza ni kwa nini ukipigiwa simu unaanza na neno hello, hauanzi na maneno mengine? Na je, ushawahi kujiuliza bila simu unaweza ukaishi? Basi leo hii ndani ya Jamvi Online TV katika kipindi cha Jamtech kinachorushwa hapa Jamvi la Habari Online TV, ukiwa na mimi Christine Joseph, nitakujuza mambo mengi zaidi ambayo na imani huyafahamu kuhusiana na simu. Leo nitakwambia ni nani aliyeanzisha simu na ni simu ina faida gani kwetu sisi, na je, kwa nini tukipigiwa simu tunaanza na neno hello, na mambo mengi ambayo huyafahamu kuhusiana na simu. Aliyegundua simu kwa majina anaitwa Alexander Graham Bell. Alizaliwa tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 1847. Aligundua simu akiwa na miaka 29 kama nilivyopata kukwambia mwanzo. Je, wewe ushajifikiria katika hiyo miaka yako umegundua nini ambacho kitaleta faida katika jamii yako? Basi inasemekana kwamba Alexander Graham Bell mke wake alimshawishi sana na kumpa moyo katika uzinduzi na ugunduzi wa simu, katika kufanya utafiti mbalimbali ili kuhakikisha anaweza kugundua vifaa ambavyo vitaweza kutoa sauti kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na yeye hakuweza kukata tamaa, aliendelea kufanya utafiti mpaka hapo alipofika tarehe 11 mwaka 1976 alifanikisha kugundua simu ya kwanza ambayo mpaka leo hii tunajivunia, tunatumia simu, tunawasiliana na ndugu, jamaa na marafiki. Lakini kitu kimoja ambacho hamfahamu kuhusiana na huyu mtu aliyegundua simu, yeye katika uhai wake hakuwahi kutumia simu hata siku moja, isipokuwa alitumia simu siku ambayo alijaribu mitambo yake kama imefanya kazi, huku akiwa amempigia mke wake. Baada ya hapo hakuwahi tena kutumia simu. Kitu kingine ambacho watu hawafahamu kuhusiana na Alexandra, alifanikiwa kupewa tuzo iliyofahamika kwa jina la First US Patents. Hii ilikuwa ni tuzo yake ya kwanza kabisa aliyopewa kutunukiwa kwa kazi kubwa aliyofanya ya kugundua simu. Na tuzo hii aliipata akiwa bado yupo masomoni. Kitu kingine ambacho nataka kuwafahamisha kuhusiana na matumizi yetu ya simu ni kwamba neno hello, watu wengi sana wakipigiwa simu wanaanza na neno hello. Kuna maneno mengi ya kutumia, lakini unajiuliza kwa nini kila mtu akipigiwa simu anaanza na neno hello. Jambo ni hili hapa. Mke wa Alexandra alikuwa akifahamika kwa jina la Margaret Hello. Kwa hiyo siku ambayo Alexandra alikuwa akijaribu mitambo yake kumpigia mke wake, alimuita hello. Basi tangu siku hiyo watu walianza kutumia neno hello, hello, hello wakipigiwa simu, wakipokea kwa kutumia neno hello. Basi ni hivyo, nadhani umeelewa ni kwa nini tunatumia neno hello tukipigiwa simu. Kitu kingine ambacho napenda nikujulishe na nikufahamishe ni kuhusiana na faida na hasara za simu. Leo hii watu wengi sana wameendekeza kutumia simu, lakini hawajajiuliza kwa nini hata Alexandra mwenyewe wala hakuwaza wala kufikiria kutumia simu, isipokuwa yeye mwenyewe aliitengeneza na hakutaka kabisa kuitumia. Basi watu wengi wamekuwa wakipunguza uwezo wa kufanya kazi kwa muda mwingi sana wakitumia kuchat, wakitumia kuongea na simu, kupiga picha na kufanya mambo mengine. Vile vile watu wamekuwa wakipoteza vitu vya thamani kama maisha yao, wakipoteza mali zao kwa kuwa busy na simu. Unaweza kukuta dereva anaendesha gari lakini yupo busy anaongea na simu, yupo busy anasikiliza muziki. Hii kitu tumeona sana ikileta hasara kubwa sana katika jamii zetu. Watu wamekuwa wakipoteza maisha, watu wamekuwa wakipata ajali mbalimbali, wakipata ulemavu, lakini ni kutokana na simu. Sasa kaa chini ujiulize kwa nini Alexandra hakutumia simu. Nisiwaweke tu katika hasara za simu, bali niwakumbushe kwamba simu ina faida kubwa sana. Watu wamekuwa wakitumia simu kuwasiliana na watu waliopo nje ya nchi, wakiwasiliana na ndugu jamaa na marafiki. Vile vile tumekuwa tukipiga simu kwa watu waliopo nje, tofauti na zamani tulikuwa tukitumia barua.
Ili kuweza kuwasiliana na ndugu zetu, lakini leo simu imeturahisishia sana. Picha pia, watu wanatumia simu kupiga picha, kuingia katika mitandao mbalimbali. Tunatumia simu siku hizi tofauti na zamani, tunaenda kukaa cafe tukisubiri foleni ili tuweze kupata internet, lakini simu imetusaidia sana. Hatuwezi tukazungumzia simu na tukaiacha internet kwa sababu simu na internet ni vitu vinavyoenda sambamba. Ukweli ni kwamba internet nayo imekuja kwa kasi sana. Hapa Tanzania, kwa mujibu wa TCRA, inasemekana kwamba idadi ya watumiaji internet imeongezeka kwa kasi mpaka kufikia watu milioni 23. Wote hawa wanatumia internet na wengi wanatumia internet kwa kutumia simu, wanatumia simu zao kupata internet. Basi ni hivi, internet imefungua milango mingi sana katika jamii zetu. Leo hii kuna watu wanafanya kazi online, hasa tukiwazungumzia wauza magari na wafanya biashara mbalimbali. Watu wamekuwa wakifanya biashara kutoka katika nchi mbalimbali, lakini wakitumia internet kupata wateja. Vile vile watu wanatumia internet brand. Tunaangalia hata wasanii na watu mbalimbali wanatumia simu katika kubrand majina yao kupitia social medias mbalimbali. Watu wamekuwa wakiinteract na watu ambao wala hawafahamiani. Labda tu nikuchekeshe kitu, kupitia simu hii hii watu siku hizi wamekuwa wakitafuta wachumba kupitia mitandao mbalimbali. Kwa hiyo simu tunaona umuhimu wake. Kwa kweli simu ina umuhimu mkubwa sana. Hakikisha kama huna simu unanunua simu ili na wewe uwe sambamba na teknolojia ya sasa hivi. Basi pongezi nyingi ziende kwa Alexandra ambaye ndio mtu aliyotugundulia simu hii. Leo tunawasiliana na watu mbalimbali, lakini yeye ndiyo aliyetumia akili zake nyingi kuhakikisha leo hii sisi tunapata mawasiliano. Mimi naomba tu niwaache leo hii tuweze kuishia hapa. Kama mnavyojua, mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa vipindi vingine vizuri kabisa. Cha kufanya ni hivi, subscribe hapo chini katika online channel yetu ya Jamvi la Habari. Usiache kupita Instagram katika peji yetu ya Jamvi la Habari Online TV ukatufollow pale. Vile vile usiache kupita Facebook katika akaunti yetu la Jamvi la Habari, Twitter Jamvi la Habari. Vile vile pongezi nyingi ziende kwa kameramani wangu Benefit Amos kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, akituonesha vitu vizuri, akihakikisha wewe hapo unaelewa ni nini ambacho kimeleta internet, ni nani ambaye ameleta simu. Bye bye.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.